Nilikuwa na uvimbe ndani ya miaka 15.
Fatuma, ulikuwa na uvimbe ndani ya miaka 15.
15.
Ndio.
Nikaenda hospitali nikaambiwa unatakiwa utolewe kizazi.
Wakasema utoe kizazi.
Na siku zangu nilikuwa sizioni ndani ya miaka 15 hivyo hivyo.
Aha.
Nikaenda kwa mangu mdogo nikamhadisia mangu mdogo, akanambia basi twende kanisani. Nikamwambia mimi kanisani sijai kuingia hata siku moja, nitaanzaje?
Ukasema sijawahi kuingia kanisani hata siku moja.
Na mimi nguo ninazovaa za kujifunika. Sasa huko kanisani na watu wanakaa wazi, mimi itakuwaje? Akanambia wanavaa tu nguo za kawaida lakini wanakuwa
Watu wanakaa wazi tu. Wanavaa za kawaida. Na wewe umejifunika, watakuelewaje?
watanielewaje? Akanambia haina shida, hilo kanisa halina shida, yani unaingia mwenye dini aina yoyote.
Hebu sema halina shida, wenye dini ya aina yote wanaingia. Hapa ni mahali pa huduma ambayo inahudumia watu wa dini ni ngapi? Zote, hata wasio na dini watasaidika kwa jina la Yesu. Aha.
Basi nikaja nikamwambia sasa tunaenda lini? Akanambia asubuhi tutaenda kwenye mkesha wa mwaka mpya.
Aha.
Nikamwambia sasa mimi mume wangu nitaagaje nyumbani? Nikamwambia basi nitajua mimi mwenyewe jinsi ya kuaga. Nikamwambia mume wangu mimi naenda kwenye sherehe kwa mangu mdogo.
Kuna sherehe.
Kwa mangu mdogo ila naenda kulala nitarudi kesho.
Aha.
Akanambia sawa nenda. Kwa hiyo nikaenda kwa mangu mdogo, tukatoka kule ndo tukaja hapa. Tulivyokuja hapa tukakesha mpaka asubuhi.
Mkaja kwenye sherehe. Yes, ni sherehe. Aha.
Tukaja mpaka tukakesha mpaka asubuhi, tukakanyaga mafuta nikaondoka. Nikanunua mafuta na maji nikaondoka. Mangu mdogo akanambia sasa hivi yani usilie wala usifanye kitu chochote.
Usilie wala usifanye chochote.
Wala usitumie dawa aina yoyote kwa mganga, yani hapa umefika na utafanikiwa. Nikamwambia haya sawa. Basi nikawa nakuja kila siku kila siku hivyo hivyo. Ikafika mwezi wa 3 kama ni tarehe 2 hivi. Nikachukua mafuta, nikaja huku ilikuwa Jumatatu. Nikachukua mafuta na maji. Nikasema mbona mimi naenda kila siku siwezi kupona, inakuwaje? Nikachukua mafuta nikanywa chupa nzima.
Mafuta? Ulikunywa chupa nzima.
Chupa nzima, nikasema Mungu sasa naomba unione na mimi nije kupona. Basi nilipokunywa yale mafuta nikaja nikalala. Kuamka asubuhi nikaziona siku zangu tarehe 2.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa mama, njoo. Watu wengi hujiuliza maswali, nitaendaje pale wakati wanahubiri Kristo na mimi sio Mkristo? Yesu Kristo ni kwa ajili ya watu wote na anaponya watu wote. Sema amen. Sasa namna hii angeogopa, na alikuwa sio peke yake anaogopa, inawezekana hapo watu wengi wanaogopa. Lakini Yesu hajaangalia mavazi yake. Amefanya nini? Baba pale leo ameponywa. Sema amen. Simama tupungie mkono. Ameponywa. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Woo! Sema amen. Inua mkono wako juu. Sema Yesu, na mimi nimepona kwa jina lako. Mama, umefurahi?
Nimefurahi sana, nikamwambia mama, nikaziona siku zangu ile tarehe 2, nikaziona mwezi wa 3.
Ukaziona siku zako. Aha.
Nikampigia simu yangu mdogo nikasema, hey, leo mama mdogo ni maajabu. Nimeona siku zangu. Akaniambia umeona?
Aha.
Akaniambia basi kuwa na imani hivyo hivyo mwanangu utafanyaje? Utapona tu.
Ndio.
Basi nilipotoka pale nikasema mdogo naenda kwa yule daktari anaonipimaga. Nikatoka pale nikaenda kwa yule daktari. Akaniambia kwenda kupima.
Kupima.
Je, ule
Aliyesema ufanyie operation,
nikamwambia daktari nimekuja kupima. Akaniambia nimekuja kupima kufanya nini? Wakati nimekwambia wewe nenda kutafute pesa nije kufanyia upasuaji.
utolewe kizazi.
Nikamwambia hapana. Maana siku zangu nimeziona, basi na mimi hata uvimbe tumboni hakumekwisha.
Umekwisha.
Akanambia sawa, njoo nikupime. Akanipima. Alivyonipima akanambia wewe umetumia dawa gani?
Umetumia dawa gani?
Nikamwambia sijatumia dawa aina yoyote, nilienda kanisani.
Ulienda kanisa. Haleluya. Aha.
Akanambia umeenda kanisani? Nikamwambia nimeenda kanisani. Hata mimi nilikuwa nataka nikwambie ila nikakuona na hayo mavazi yako unaivaa.
Alikuwa anataka akwambie
Ila itakuwa sangine hutoamini kwa sababu huwezi kuamini na hayo mavazi unaivaa. Nikamwambia ungeniambia kwa sababu ningejua mimi mwenyewe kama niende au nisiende. Nani alikupeleka? Nikamwambia mamangu mdogo. Akanipima akanambia huna uvimbe haina yoyote.
hakuna uvimbe aina yoyote. Hello, nani mtenda miujiza? Aha, unayo furaha mama?
Nina furaha.